Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Mwezi wa Ramadhan, funga ya Ramadhan ni funga kwa malengo makubwa na malengo yaliyowekwa kwa ajili yake ni tazkiyatun nafsi, ni kwa ajili ya kuitakasha nafsi, ni kwa ajili ya kuilea nafsi, nafsi ambayo ni amaratun bisu illa ma rahima rabbi, nafsi ambayo kawaida humvuta mtu kwenye mambo mabaya, humvuta mtu kwenye starehe za dunia ambazo hazina faida akhira, isipokuwa ile nafsi ambayo imeweza kujilea ikafikia marhala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuipa taufiq na kuipa huruma yake. Kwa hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhan ni madrasa ya kujitakasha nafsi, ni madrasa ya kuilea nafsi. Na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba kullu insanin yumkinuhu islaha nafsi, kila mtu ana uwezo wa kuitengeneza nafsi yake. Maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba, kila mtu ana uwezo wa kuilea nafsi, ana uwezo wa kuibadilisha nafsi, ana uwezo wa tahadhibi akhlaqi, ana uwezo wa kuzifanya tabia zake ni za kupigiwa mfano. Mwezi wa Ramadhani, siku chache tu hizi, kuna baadhi tulikuwa hatuwezi kuongea urongo, hata tukitaka hatuwezi. Wai? Baadhi yetu katika siku hizi chache za Ramadhani tulikuwa hatuwezi kuangalia haram barabarani. Baadhi yetu katika siku hizi chache za Ramadhani tulikuwa hatuwezi kwenda kwenye mitandao ambayo Mwenyezi Mungu haipendi. Kila mkono ukitaka kwenda unajizuia. Hii ni dalili ya kwamba kila mmoja wetu yaqdiru an yusalliha nafsa, yaqdir an yuhadhiba nafsa. Kila mmoja wetu anaweza akajilea akawa na akhlaki za kupigiwa mfano. Falkhuluqu yumkin tabdiluhu wa taghayyiruhu ila al-afdal wa ila al-ahsan. Uko uwezekano kabisa tukajilea na kwa madrasa tuliyotoka ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tukawa ni gurupu la watu wenye kupigiwa mfano. Angalia wale Waislamu walivyokuwa na lugha nzuri wakizungumza na watu. Angalia amana na uaminifu waliokuwa nao. Ukiwapa shilingi 2 ziwafikie mayatima zitawafikia. Ukiwapa shilingi 2 ziwafikie wajane zitawafikia. Kwa sababu tumetoka kwenye madrasa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo uko uwezekano tukajilea tukafikia daraja la al-afdal wal ahsan. Sintomsahau Ayatullahi al-Udhma al-Marja'u al-Kabir fi asrihi wa fi zamanihi, Ayatullahi Naraqi, mmoja katika maulama na maayatullah wakubwa, na Ayatullahi al-Udhma As-Sayyid Bahrul Ulum, wacha Mungu wakubwa hawa wa ngazi za juu. Ayatullahi Naraqi aliandika kitabu akakiita Jami'u Saadat, kitabu kizuri katika upande wa kuilea nafsi na kumfanya mtu abadilike. Kitabu hiki akakipata Ayatullahi al-Udhma As-Sayyid Bahrul Ulum qaddasallahu asrarahu az-zakiyya.
Akakipata alimu huyu aliyetasharraf, aliyepata baraka ya kukutana na Alimamu Lhujja mara nyingi kuliko alimu yoyote. Siku moja Ayatullahi Naraqi akafunga safari ya kwenda Iraki, ambako ndipo yupo Ayatullah As-Sayyid Bahrul Ulum rahmatullahi alayhi. Alipo sasa, kawaida ya maulama hususan mtu mkubwa kama Ayatullah Naraqi akiingia lazima aende akapokelewe na maulama na watu wengine. As-Sayyid Bahrul Ulum hakwenda kumpokea Sheikh Naraqi, akabakia tu ofisini kwake kana kwamba hakukuingia mtu yoyote Iraki. Sayyid Bahrul Ulum akawa anajiuliza mara sita sita, huyu bwana hajui au vipi? Hakwenda kumpokea. Siku ikapita, Ayatullahi Naraqi aliposhukia, watu wakawa asubuhi na jioni wanakwenda kumsalimia mwana wa zuoni, wakitabarak naye, wakimuuliza maswali ya dini. Said Bahrul Ulum rahmatullahi alayhi amebakia hajaenda kumsalimia. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, Sheikh Naraqi akafunga msafara kwenda kumtembelea Said Bahrul Ulum. Naomba salawatu. Akaenda kumtembelea. Alipokwenda kumtembelea As-Sayyid Bahrul Ulum rahimahullah, alitoka kwa mguu akaenda akampokea kule mlangoni, akamshika mkono, akaja akamuweka kwenye majlisi yake aliyokuwa amekaa, akamwambia kaa hapa. Akamwambia, mimi nimepata kitabu chako cha Jamiu Saadat, ni kitabu kizuri mno katika upande wa akhlaq, kizuri mno, sijaona mfano wake, lakini nilitaka kuona, je, na wewe mwenyewe tabia zako ndio zile ulizoziandika au umeandikia watu? Leo nimeamini tabia zako ndio zile zile ulizoziandika kwenye kitabu chako.
Sallu ala Abil Qasim Muhammad salawat.
Allahumma salli. Hii ni ishara ya kwamba tunao uwezo wa kuzibadilisha nafsi zetu kutoka kwenye nafsi ambazo zinaamrisha maovu, zinaamrisha hasad, zinaamrisha kibri, zinaamrisha kujiona na roho mbaya, kwenda kwenye nafsi nzuri kama nafsi za hawa maulama wawili, Ayatullah Bahrul Ulumi na Ayatullah Naraqi. Na siku zote ndugu zangu, al-aqil lazima afanye bidii an yatluba al-fadail. Mwenye akili ni yupi? Ni yule ambaye siku zote anajitahidi abadilike, siku zote. Usikubali kubakia kwenye hali moja, la, lazima.